Nao msikilizaji, karibu katika simulizi ya Journalist Killer, simulizi ya kusisimua, simulizi ya kuelimisha, ikisimuliwa nami Ronsi Blaita, bila kumsahau mwandishi wetu wa simulizi hii David Chachalito. Hii ni Journalist Killer sehemu ya pili. Nilitamani ardhi ipasuke, nizame chini ili niepukane na majanga haya. Mawazo yalienda mbali sana. Familia yangu nitaiacha na nani? Nilimwona mke wangu akinyanyuka kitandani. Uso wake ulionyesha ana hasira sana na mimi. David, kwa nini umeamua kuua? Aliongea mke wangu huku machozi yakitoka. Nipo na mke wangu zaidi ya miaka 15 sasa. Leo kwa mara ya kwanza nilimwona mke wangu akiwa amekasirika sana. Nisikilize mke wangu. Nikusikilize kitu gani? Mke wangu alipayuka kwa hasira. Wakati tukibishana na mke wangu, mara ghafla nikasikia nje vishindo vya watu wakikimbia. Mawazo ya haraka yalikuja kichwani, watakuwa ni polisi. Sikutaka kwenda jela. Haraka nikatoka chumbani na kukimbilia sebleni. Niliwaona watoto wangu wakitoka kuamka. Ni kawaida yao kila wakiamka wanakuja chumbani kwetu. Sikuwa na muda nao hata kusalimiana nao. Wakati nataka nikimbie nitoke nje, nikasikia sauti ikiniita. Baba! Nilisimama, mwanangu Christina aliniita. Niligeuka na kumtazama. Mama yao alikuja na kuwakumbatia. Akaniuliza, unakimbia nini? Kabla hata sijajibu, mama yao aliwavuta watoto chumbani na kuingia nao. Moyo wangu uliniuma sana, lakini sikuwa na jinsi. Nilitoka nje haraka kupitia mlango wa uani kabla ya hata wale askari kufika. Niliruka ukuta haraka na kuanza kukimbia kuelekea barabara kubwa ya Ununio. Kwa kuwa ilikuwa asubuhi, hakukuwa na watu wengi sana. Nilitembea taratibu mpaka stendi. Kufika stendi, niliangalia meza ya magazeti. Habari zote zilikuwa zinanihusu mimi. Sikutaka watu wanijue. Nilienda dukani na kufika na kununua kofia ili nivae. Nikachukua simu yangu na kumpigia rafiki yangu Jordan. Hello Jordan, upo wapi? Nilimuuliza. Niko nyumbani. Okay, nakuja. Haraka nilipanda gari kuelekea kwa Jordan. Nilitaka nikamueleze jinsi tukio zima ilivyokuwa siku hiyo. Hakukuwa na foleni sana. Nilifika nyumbani kwa Jordan mapema. Nilifika getini na kuanza kugonga geti, lakini kukawa kimya, hakuna mtu yoyote aliyeweza kuja kunifungulia. Nilichungulia kupitia tundu la geti, niliona kimya bado. Niliamua kuchukua simu na kuanza kumpigia tena Jordan, lakini simu haikupokelewa. Nikaamua niruke ukuta na kuingia ndani kwa Jordan. Jordan siku zote alikuwa anakaa mwenyewe. Wakati natembea kuelekea mlango wa kuingilia ndani kwa Jordan, moyo wangu ulihisi kitu, lakini nikadharau. Nikafika mpaka mlangoni kwa Jordan na kuanza kugonga mlango. Bado hakukuwa na mtu aliyeitika. Nikagusa kitasa cha mlango, mlango ukafunguka. Sikuamini macho yangu. Nilichokiona sebleni kwa Jordan, kote kulikuwa kumeloa damu. Niliita Jordan lakini bado kulikuwa kimya. Nikaanza kutembea na kuingia ndani huku nikiwa makini sana. Nilimwona Jordan amelala chini huku akiwa amevuja damu nyingi. Nilimkimbilia na kumshika huku nikimnyanyua na kumweka kwenye goti langu. Jordan, Jordan, nilimwita jina lake. Akafungua macho na kuniangalia. Wameniua, Jordan aliongea kwa shida. Damu nyingi zilikuwa zikimvuja. Jordan alitaka kuniambia kitu, lakini safari hii sauti haikutoka kabisa. Nikaona Jordan shingo yake ikiangukia kwenye paja langu. Alipoteza maisha. Nilimwita Jordan huku nikimtingisha, lakini alikuwa kimya. Mara kidogo nikasikia mlango ukigongwa. Haraka nilishtuka na kumweka Jordan chini. Nilisogea mpaka dirishani kuchungulia. Niliona gauni la mwanamke. Sikuweza kumwona vizuri kwa kuwa alikuwa amesogea sana mlangoni. Mara ghafla alirudi nyuma Uso kwa uso nikakutana na sura ya mke wangu. Moyo ulishtuka sana. Mke wangu alisukuma mlango na kuingia ndani. Mikono yangu ilikuwa imeloa damu na nguo zangu zilikuwa zimeloa damu. David, umeua tena! Mke wangu aliniambia huku machozi yakimtoka. Toka niwe na mke wangu ni mara ya kwanza kumuona kuwa na hasira zile. Nilimsogelea mke wangu ili niweze kumwambia ukweli. Sijaua mke wangu, mimi sio muuaji, nilimwambia mke wangu huku nikitaka kumkumbatia. Mke wangu alinisukuma. Sitaki kusikiliza maneno yako ya kujitetea. Kuanzia leo mimi na wewe basi, na nisikuone karibu na wanangu, aliongea mke wangu kwa uchungu sana. Nikiwa naongea na mke wangu, mara ghafla nikasikia geti kubwa likisukumwa kwa nguvu na askari waliokuwa na mabunduki wakiingia ndani kwa kishindo. Sikutaka kupoteza muda. Nilirudisha mlango kwa nguvu, nikaufunga na funguo. Nikakimbia kuelekea chumbani kwa Jordan, nikimwacha mke wangu sebleni. Niliingia chumbani nikachukua shati na suruali moja. Nikatoka mlango wa nyuma, nikaanza kukimbia kuelekea vichochoroni. Nilifika sehemu nikajibanza, nikavua nguo zile zilizokuwa zimeloa damu haraka haraka na kuvaa nyingine. Nikatoka hapo nikaanza kuelekea barabara kubwa ya Bagamoyo Road, huku nikishusha kofia chini kabisa ili watu wasiweze kuniona. Nilifika kituoni, gari likaja la kwenda Mwenge. Nikapanda gari lile, nikaenda kukaa siti ya mwisho kabisa, huku nikiinamisha kichwa changu chini, watu wasiweze kunijua. Wakati nikiwa kwenye daladala, nilimfikiria sana mke wangu. Alifikaje pale na alikuja kwa ajili gani? Sikupata majibu. Nilifikiria kuwa kwa nini askari walifika pale, walijuaje mimi niko pale? Nikajua watu wanaonifuatilia sio watu wa kawaida. Kufika maeneo ya Mbezi chini, foleni ilikuwa kubwa sana. Leo kuna foleni hivi? Abiria aliyekaa siti jirani alimuuliza mwenzie. Hata mimi sijui. Mara ghafla konda akawa anaongea na dereva. E bwana, nasikia mbele huko magari yanakaguliwa, anatafuta yule mwandishi wa habari. Hapo kengele ya hatari kichwani ilinigonga. Nikasubiri kama dakika 5 hivi, kisha nikashuka kwenye gari. Sikuenda Mwenge tena, nikarudi naelekea Bagamoyo. Nikiwa natembea kwa miguu, nikakumbuka maeneo ya hapo kulikuwa karibu sana na rafiki yangu mfanyakazi mwenzangu Ronsi. Lakini nikajiuliza kichwani, kwa nini polisi walikuwa wanajua sana vitu vyangu ambavyo vinaendelea? Yaani kama vile nilipokuwepo mwanzo walifahamu. Nikagundua wananifuatilia kupitia simu yangu. Sikutaka kukaa nayo. Nilitoa laini kisha nikatupa porini. Nikiwa katika safari nilienda mpaka nyumbani kwa Ronsi anapoishi. Niligonga mlango, bahati nzuri nilimkuta Ronsi mwenyewe. Ronsi tulikuwa tunafanya kazi wote kwenye kampuni ya SBM, wazalishaji wa magazeti ya Wajibika, pamoja na kumiliki redio ya SBM 24. Ronsi alikuwa msichana mrembo sana, ila hakubahatika kuolewa. Muda wote kazini alikuwa ni mtu wa kunisumbua kimapenzi. Kwa kuwa nilikuwa nampenda sana mke wangu, sikutaka kumkubalia. Oh Didi, karibu. Ronsi alinikaribisha kwa shangwe. Asante. Niliingia ndani haraka ili nisiweze kuonekana na watu. Ronsi aliniandalia maji ya kuoga na alinipatia chai ya kunywa. Alikuwa anajua kila kitu kinachoendelea. Tukiwa tumekaa kwenye kochi, David, mimi siamini kabisa kama umeua. Ronsi aliniambia. Kwa nini unasema hivyo? Nilimuuliza. Nakujua muda mrefu sana, tabia zako pia nazijua. Huwezi kuwa muuaji, Ronsi aliniambia huku akinisogelea na kunizungushia mkono wake kwenye shingo yangu na kupeleka mkono wake kwenye kidevu changu. Sikuwa na jinsi, ilibidi nimueleze kila kitu.
Kilichotokea hadi zile flashi nilizoficha nyumbani. Oh, pole sana David. But nitakusaidia. Utakaa hapa kwangu na utatoka nje. Nashukuru sana Ronsi. Mara ghafla TV ya break news, sikuamini macho yangu nilipomwona mke wangu kakamatwa na ataachiliwa endapo mimi nitajisalimisha machoni. Machozi yalinitoka, nikajua basi umefika mwisho wangu, ni lazima nijisalimishe ili mke wangu atoke. Utafanya nini sasa? Ronsi aliniuliza. Lazima niende polisi. David, usifanye hivyo, ni hatari ujue, utafungwa. Hakuna jinsi, bora iwe hivyo, ila mke wangu atoke tu. Niliongea huku nikitoka nje. Ronsi hakutaka niende peke yangu, alinipandisha gari lake. Nilivyofika Moroko alinishusha, nikaanza kutembea kwa miguu kuelekea Posta Bay. Kufika kituo cha polisi nilikutana na lundo la waandishi wa habari. Wengi walipogeuka na kuniona walianza kunikimbilia, maana waandishi wa habari tunajuana. Kweli David, bwana David, ni kweli wewe umehusika na mauaji haya? Waliniuliza, lakini sikutaka kumjibu mtu. Polisi walinikimbilia na kunikamata na kuniingiza ndani ya kituo hicho. Nilimkuta mke wangu akiwa mapokezi, yeye pamoja na wazazi wake pamoja na wanangu. Wanangu walinikumbatia, mke wangu aliwafata na kuwatoa. Na mpenzi msikilizaji, ulikuwa nami katika simulizi hii ya Journalist Killer sehemu ya pili. Tukutane wiki ijayo katika sehemu ya tatu ukiwa nami Ronsi Blater, nikutakie siku njema.